Habari, tukiwa tunaelekea kumaliza huu mwaka au msimu mwingine tunaingia, ni kwamba kuna vitu vitatu naomba uvitazame kwa makini. Kitu cha kwanza, lazima uelewe kuwa miaka inapita, miezi inapita, siku nazo zinapita, ila Mungu hapiti, kwa maana kwamba habadiliki. Nguvu zake ziko vile vile, ukuu wake uko vile vile, na ahadi zake pia ziko vile vile. Kwa hiyo msimu mpya huu ni nafasi pia ya pekee kurekebisha mambo ambayo unahisi kwamba haya naweza nikaweka sawa sawa ili kuingia katika msimu unaokuja. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, fahamu kuwa Mungu anakupenda na ndio maana amekuweka hai mpaka hivi leo, kwa sababu yeye ni Mungu wa walio hai. Ukisoma kile kitabu cha Marko ile sura 12 mstari wa 27a, maandiko yanasema Mungu ni Mungu wa walio hai, si Mungu wa wafu. Kwa nini anatanguliza kusema kwamba Mungu wa walio hai? Kwa sababu anaona umuhimu ya mtu ambaye yuko hai. Wewe uko hai, ukijaribu kuconvert uhai ulionao na fedha, huwezi kumlipa Mungu kwa hicho kiwango cha gharama au thamani ya uhai ulionao. Hivyo basi Mungu anasema yeye ni Mungu wa wewe ambao uko hai, si Mungu wa waliokufa, kwa maana kwamba wao tayari wameshatangulia mbele za haki, haina shida. Hilo jambo la pili. Jambo la tatu ambalo la mwisho ni kwamba lazima uelewe kuwa na usijidanganye kuwa hauna vita. Vita unavyo, tena vikubwa mno, ila tu Mungu anakushindia. Sasa kama anakushindia kwenye vita vyako, hebu basi na wewe jaribu kusimama katika miguu yako miwili, na wewe ujitahidi, ujitie nguvu kuelekea ndoto zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukifanya hivyo, Mungu atakubariki sana. Jitie ujasiri. Ujasiri si kwamba unakosa hofu, hapana. Yaani, courage is not the absence of fear. Ujasiri si kukosa hofu. Ujasiri ni kuamua kuface changamoto, kuface matatizo kuelekea kwa ndoto zako. Kwa hiyo zingatia hivyo vitatu, hasa ukiwa katika huu msimu wa kumaliza mwaka kuingia kwenye msimu mwingine. Mungu atakubariki sana, na ukizingatia haya mambo matatu, jambo zuri litakujilia mbele yako. Asante, naitwa Pastor Mangapi. Bye bye.